Mungu yu mwema, Mungu yu mwema, Mungu yu mwema, yu mwema sana. Nzambe bolingo, bolingo, Nzambe bolingo, Nzambe bolingo, bolingo mingi. Mungu yu mwema, Mungu yu mwema, Mungu yu mwema, yu mwema sana. Bwana Yesu asifiwe, wapendwa wa Bwana. Ni mimi wenu tena hapa Shagayo Byankuba. Ninataka kwanza mbele ya yote niseme yale Mungu alikusudia tuzungumzie leo, na acha niombe. Mtakatifu Mungu unayeishi mahali pa mbingu, ninakushukuru kwa maana wewe uko Mungu mkubwa. Asante Yesu kwa kunineemisha tena kwa kuifikia siku ya leo. Sifa na shukurani zikurudilie. Asante kwa kunimalizia wiki, na asante Mungu kwa maana utenda kunianzia wiki. Baba, ninakushukuru. Muda na wakati kama na huu na ukabidhi mikononi mwako. Acha Mungu ujidhihirishe. Acha Mungu wewe uonekane, sikuwe mie. Acha Mungu niongee yale ambayo ulikusudia niongee na watu wako leo. Mungu, huu ujumbe nisiongeze wala nisipunguze. Asante kwa kuwa Bwana hautaniacha wala kunipungukia. Na wale wote ambao watenda kunifuata, Mungu wangu, ninaomba uwabariki na kuwafungua masikio na kuelewa Mungu yale ambayo naenda kuyaongea. Ninaomba na kuamini. Asante kwa wema wako Bwana wangu. Asante kwa maana wewe Mungu, wewe ndio ulinichagua. Wewe ambao uliniita Mungu wangu, sio mimi nilijiita. Naomba hivi. Amina. Bwana Yesu asifiwe, wapendwa wa Bwana. Jambo la kwanza naenda kusema, nina ujumbe fulani ambao nataka nikwambie wewe. Jambo la kwanza nataka kusema, tunapasha kuomba sana. Inatubidi tuombe sana tena kwa bidii. Tuombe sana, na maandiko yanatuambia tuombe bila kukoma. Naongea hivi sababu gani? Kuko siku moya niliona kwa ndoto, mambo mengi nayaona katika ndoto. Niliona kwa ndoto eti nani, kudirisha yangu ya mafiga, tuko tunaongea na mume wangu, nikaona aseme kuko mtu mwenyeko pale iko anatusikiliza. Yaani tunafuatililiwa sana, na ukisha kuwa hauna nguvu ya maombi unabanwa katika mitego ya ibilisi. Tunafuatililiwa katika kila hali. Wewe unatembeaka unafikiria kama hauna adui, lakini adui anajua kama wewe ni adui yake. Na jambo nataka kuambia, shetani anatumika masaa 24. Jambo lingine la pili ambalo nataka kuongea kwa ajili ya shindano, kuna shindano inaandaliwa. Jambo ambalo niliona kwa kuhusu shindano ilikuwa ni hili. Nilikuwa nimelala, alafu nikaona bwana tuambia kukazi aseme twende tukamate mashindano. Kweli haikukuwa ya kuforce. Haikukuwa ya kuforce, walisema tu na roho baridi, manajeri wetu wanatuambia sio twende kamata shindano. Nikaenda kukamata shindano, tulikuwa grupe ya watu wengi. Nikakuta ku grupe ya kwanza, fasi ya kwanza kwenye watu walikuwa balipiga watoto wakubwa kwa wadogo, na watoto wadogo sana wenye nilionaka balipewa shindano. Alafu sasa jambo ni hili, sie sasa tulifika pale tukakuta wameshamaliza. Walipomaliza tukatoka pale twende tafuta sehemu nyingine. Nikafikiria ni nyuma ya nyumba, kumbe haikukuwa nyuma ya nyumba. Tulienda pita tena tukaenda kutafuta tena nafasi nyingine kwenye wako wapiga shindano. Wakati nilifika munjia nikaona kama niligawanya na grupe ya watu wenye tulikuwa nabo, mie nikaenda njia nyingine, wenzetu wakaenda njia nyingine. Nikakutana na bwana umoyo, bwana anakuwa kama profeti, akaniambia hivi, Shagayo, wewe ulikatalaka shindano ya corona, kwa nini unataka mata hii shindano? Ule bwana akanikataza, akaniambia kama nisisubutu kukamata ile shindano. Nikasikia. Sasa akaende ko nakimbia juu awai aende kukataza hawa wengine wenye tulikuwa nao, lakini hakuwapata tena. Alikimbia kabisa.
Na mimi najua yule bwana alikuwa ni malaika mwenye Mungu alinituma kujua kunikataza. Manke balikiwa munjia moya mzuri sana, haikukuwa ya kuforce, lakini hautajua pepo gani wamekusukumia ili ukubaliane nao na kuona kama ni watu wazuri. Na usisahau kama maandiko yanatuambia nani, shetani naye anakuwa anajigeuza malaika wa nuru. Tusisahau ile. Alafu nikaikala, wakati nilipoikala nikasema okay, nikashtuka kama usingizi. Nadhani kuko ingine tena video nilifanyaka, nilikuwa naongelea tena gisi niliona watu walipewa shindano, lakini mwazile shindano ni kama zilikuwa na madhara. Wamama wengi walikuwa wanatembea kama watu wenye sijui damu ziko zinaenda zinawatoka. Ilikuwa tena shindano ya nini? Ya vaccine. Tujitahidi sana, tujitahidi sana watu wa Mungu, watoto wa Mungu, tujitahidi tuwe macho na tuwe makini. Haiku kila neno njo la kukubaliana na hawa watu. Kila kenye wanatuambia tunasema ndio ndio, jua kuogopa usipoteze kazi. Unaogopa usipoteze kazi. Ni sababu gani? Ni sababu hauna Mungu. Lakini ukikuwa na Mungu hawawezi wakakufanya kitu. Nadhani nimetoa ushuhuda kuhusu shindano ya corona, gisi mambo alinipata na gisi alinipitia hako. Nilisema huu ushuhuda mimi Shagayo, gisi Mungu alinitembeza katika hali ya corona. Na hakuna kitu kenye kitatuzuru. Na kila mpango yenye wako wanapanga, jua kwamba wako wanatupangia sie wa Kristo, wanajua kama tutakuwa affected. Banataka watuangushe katika kila njia. Banataka watuweke chini katika kila njia, lakini Mungu hataruhusu. Kama uko mtoto wa Mungu, ninaambia mtoto wa Mungu wa kweli, mtoto ambaye anasikia, mtoto mtiifu, ninakwambia kesho wakikudanganya ukamate shindano kwa shindano, oh shindano mpya inatoka. Ndio banakuaga na manjia mingi. Niliona kuko mama mwenyewe yuko nasema kuhusu magonjwa yenye yatatokea. Yaani yale magonjwa yakitokea unakia kubambia mkamate vaccine. Tujitahidi sana sana sana. Mungu iko mwema, anaendelea kutufunulia kila mpango wa shetani. Mungu kwa anaufunua kwa sababu alituambia, alitupromettre, akatuambia kama hata tuacha kuwa mayatima. Anajua kwenye alitutuma, anajua kwenye tunaishi. Anajua tuko mdunia ya matatizo, dunia ya shida. Na njoo kwa maana alisema ninawaacha lakini sitawaacha kwa mayatima. Na nitakuwa pamoja nanyi hadi mwisho wa dahari. Jina la Bwana libarikiwe sana. Na Mungu ni mwema. Mungu ni mtakatifu. Yeye ni mtakatifu. Hawezi kutuacha. Shetani hatabeba kila mtu. Shetani anajua très bien kama Yesu iko karibu, iko mlangoni, lakini Wakristo hatuyajue. Hatuyue. Oh, naombaka, nasambelaka, naza chrétien. Angalia chrétien hafanani Mkristo. Utajua je? Utajua je? Na masikio yanaziba. Masikio yanaziba na yanakuziba na vitu mingi, distraction ya dunia. Masikio yanakuziba. Uko tu distract, uko nafikiria uki look good ndio utafurahisha watu, utafurahisha watu ndio, lakini Mungu naye haujulizi pare ya Mungu iko wapi katika mambo yenye niko nafanya. Unataka Mungu akufunulie aje na wewe uko mumakelele, uko mfujo mingi, na wewe uko mu distraction. Unataka Mungu aseme namna gani? Hakuna kenye Mungu anaweza kakuongelea, hakuna hata neno moja, sababu we mwenyewe haushikamani naye. Ukijongeleana na yeye utamsikia na utamuona. Na hii ingine njia yenye kama aliniambia mie, ni ingine njia ya kukufungula we masikio na kuelewa nini kinachoendelea katika ulimwengu huu ambao tunaishi hapo. Jina la Bwana libarikiwe. Ni hayo ambayo nilikuwa nayo, na ninatumaini, ninaamini kwamba utayashika na kuyatekeleza na kuelewa. Shindano zikikuja uanze kujipanga, ujue gisi utasema hapana, hii Mungu alikuwa ashatupatia tahadhari, akatuambia kama hatuna haja ya kukamata shindano, hatutafanyika kitu, tuko watoto wa Mungu. Jina la Bwana libarikiwe, na Mungu abariki kila umoja ule ambaye atanifuata na kunisikiliza. Barikiweni sana watoto wa Mungu. Ninawapenda sana watu wangu. Amen.